Jina yangu ni Jacinta Nzilani Kilonzo. Mimi ni mchungaji. Nina umri wa miaka 54 na nilizaliwa huko sehemu za Machakos, Matuyata. Nikaolewa kule na nikaishi na mume wangu kwa muda wa miaka 25. Nikawa na watoto watatu, wasichana wawili na kijana mmoja. Na nimejitokeza kuwa mchungaji lesbian ambao ninapenda jinsia moja, na kwa hii niko comfortable na pia nina amani kwa sababu sijajidanganya. Hivyo ndivyo nilivyo na hivyo ndivyo niliumbwa nikiwa. Mimi mwenyewe nilipozaliwa nilikuwa napendezwa sana na wanawake. Nilipokuwa katika umri wa miaka 18 hapo, nikawa sana sana ninavutiwa na wanawake, na nikapatana na father aliyekuwa father wangu katika kanisa ambalo nilikuwa naenda kule nyumbani, na akanipeleka kwa ile mission ama ile kanisa kuu kuweza kuwa ni ili nipate kuwa sister kulingana vile nilikuwa nataka. Lakini kwa ile hali tukipelekana, ikawa kwamba ananifanyia mapenzi, ananitaka kiwango ya kunipeleka hata kwa soko fulani na kunieleza yote anayotaka. Na pale ndipo nilimtoroka nikajificha na kwenda nyumbani. Nilikuwa katika hiyo hali, maana aliponiambia tukiwa kwa gari na akaniambia tutashuka hiyo soko, singekuwa na la kufanya, maana alienda akasimamisha gari na akaniingiza kwenye hoteli fulani, ilikuwa imeshikana bado pia sijui na bar. Tukakula, akaniuliza kama ninaweza kunywa na akaniambia lazima tutakuwa na yeye. Hivyo basi mimi nilitulia kwa ule umri nilikuwa nao, lakini sikutaka ile kanisa. Baada ya kukaa almost miaka tuseme 9 nikiwa nikikaa hapa Nairobi, nilipojitokeza hata hapo kabla awali katika plot niliyokuwa nikikaa, walipojua walinifukuza mahali pale, wakasema hawawezi kukaa na mama lesbian na anajiita pastor. So waliponifukuza mimi nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani, hiyo kanisa ndio nilikuwa ninaenda nahubiri pale na ninakuwa nao. Waliponiona kwa TV waliweza kuja kwangu wachungaji wale kuniuliza, kweli hakika wewe unasema unavutiwa na wanawake? Nikawapikia, nikawachinjia kuku, nikawaambia ndio, mimi niko hivyo hivyo. Waliporudi kule wakaniambia watanijibu. Waliporudi ndio wakaniandikia hiyo barua na wakapea mmoja wa wachungaji, wakamwambia aniletee ile ambayo waliandika kuwa kwamba hawawezi kukubali kuwa pamoja nami kama mchungaji. Ile kanisa wanakubali watu wote, mimi walinikubali nikiwa hivyo kama lesbian pastor, na pia wao wanaweza jisemea, wananiruhusu kuhubiri ile kanisa, wanakubali. Hata tunaomba, tunaombea hali zote, tunaamini Mungu. Mimi najikubali vile nilivyo na nina mtazamo wa mbele wa kumngojea Mungu aliyeniumba na naye nipenda. Sina shida na watu, maana hata labda wao wataweza kujikuta katika hali ambao watamtazamia Mungu bila shaka. Mtoto wangu wa mwisho ana umri wa miaka zaidi ya 27, ni msichana na anajua hali yangu ya kuwa mimi ni lesbian pastor, na ako tayari kunisupport na anajua hata ninaye mpenda Ambaye ni wa kwangu. Ile support ninataka sana ni kunielewa kama vile ninavyomuelewa, na pia ule ushirikiano na upendo pasipo mambo mengi ya kusingizia.